Askofu Emmanuel Bwata wa Kanisa Anglikana Dayosisi ya Western Tanganyika hapa Kasulu, Kigoma. Na kama tunavyojua kwamba katika mataifa mengi na nchi yetu ikiwemo pia, ukatili wa kijinsia umekuwa kwa kiwango kikubwa sana, na sababu ni nyingi ambazo zinasababisha watu kufanya vitu kama hivyo. Kuna sababu za kijamii, kuna sababu za mifumo ya maisha, hasa wanaume kuwafanyia vitendo vibaya wake zao au wanawake kwa ujumla na watoto. Hii ni mifumo tu ya maisha yetu ambayo tulidhani wakati mwingine labda wanaume wanajiona wanaweza kufanya yote vile kwa mwanamke, lakini kuna sababu za kiuchumi. Nataka uchumi ubebe wewe peke yako, hutaki mama aendelee asonge mbele. Basi na watoto nao wanaonekana tu kama basi sehemu tu ambayo mtu unaweza kuamua kumfanyia yote. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa kweli sasa hivi yameshamiri sana katika jamii zetu na katika nchi yetu. Ni mambo mabaya. Mungu ametuumba ili tuishi kwa upendo. Kila nafsi na kila aina ya mtu aliyepo duniani ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kumfanyia kitendo cha ukatili maana yake ni kama wewe unapingana na mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu anataka uhai wa binadamu utunzwe. Kwa hiyo na mimi ni kati ya watu ambao pia sipendi na tunalaani na kuenda kinyume kabisa na vitendo hivi ambavyo si vyema hata kidogo. Kwanza jamii kwanza ishi kwa upendo la kwanza, kwa sababu ukimpenda mke wako ama ni mke wako au mwanamke au mtoto, ni mtoto huyo, ukimpenda huwezi kumfanyia kitu kama hicho. Lakini la pili, tumuogope Mungu. Hofu ya Mungu lazima itawale. Lakini la tatu, tusiachukulie maisha tu kirahisi rahisi kwamba mtu tu unaweza ukaamua na kuamua kufanya. Hapana. Lakini elimu pia itolewe. Elimu izidi kutolewa. Ile asasi, jamii zote, taasisi za dini na za kiraia, tuungane kwa pamoja kuendelea kuelimisha ubaya wa mambo kama haya. Kwa hiyo elimu nayo ni sehemu muhimu sana katika mapambano dhidi ya vita hizi za ukatili wa kijinsia na watoto.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Kanoni Laurent Magogo, mchungaji katika kanisa Anglikana Diocese ya Western Tanganyika, Kasulu. Kwanza, vitendo vya ukatili ni vitendo ambavyo vinapingana na mpango wa Mungu ama uumbaji wa Mungu. Mungu ametuumba hivi kwa makusudi maalum. Hali ya aina yoyote kuweza kufanya ukatili juu ya hali nyingine bado ni katika kupinga mpango wa Mungu. Na kwa sababu hiyo tunapaswa tuishi maisha mema ya kuthaminiana, kuheshimiana, yaani kila mmoja kumheshimu mwenzake, na tukiishi katika maisha hayo hatuwezi tukafanyiana matendo mabaya. Na licha ya heshima ya kuheshimiana, lazima tuishi katika hali ya upendo, kila mmoja mpende mwingine, na ukimpenda mwingine hutaweza kumfanyia mambo mabaya. Lakini tu tunaona kuna watu wanafanyiana ukatili, hata mume na mke walioana wakiwa wamependana, lakini baadaye upendo ule sijui unapoa, aidha ni hofu ya Mungu kupungua ndani yao. Lakini tunapaswa tuishi katika hofu ya Mungu, lakini pia katika kumtii Mungu, kumcha Mungu na kujua ya kwamba tukifanya hivi mbele za Mungu tunafanya makosa na dhambi. Na kwa sababu hiyo tunapaswa tuishi maisha ya kumcha Mungu, kumpenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi na kutunza uthamani wa Mungu aliyoweka kwa mwanadamu. Maana na Biblia inasema sisi wanadamu ni wa thamani kuu, na kama sisi ni wa thamani kuu, tunapaswa kuheshimu thamani ambayo Mungu ametupatia.